Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni jinsi ya kupika keki ya tutti frutti, yani ni keki ambayo iko na fruti pamoja na zabibu na ni tamu na ni laini laini sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu leo, utahitaji bata ama blueband gramu 180, unga wa ngano nitatumia gramu 295, zabibu utahitaji gramu 90, pamoja na tutti frutti pia utahitaji gramu 90. Recipe ya kutengeneza hizi tutti frutti iko tayari katika chaneli yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hii. Na utahitaji chumvi kijiko nusu kidogo, mayai 4, na hapa niko na vanilla, nimetumia vanilla ya unga ama unaweza kutumia maji, nitatumia kijiko kimoja chakula, baking powder kijiko kimoja chakula, na hapa niko na limau, nitatumia maganda yake, nitatumia kijiko kimoja chakula, sukari gramu 140, na mwisho kabisa utahitaji maziwa mililita 80. Kwanza kabisa katika kibakuli kidogo utaanza kuweka tutti frutti gramu 90. Recipe ya kutengeneza tutti frutti iko tayari katika chaneli yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe. Na utaweka zabibu pia gramu 90. Na kisha utaweka tutti frutti zako pamoja na zabibu katika sahani ya kiasi, na utaweka na kijiko kimoja chakula cha unga wa ngano na utachanganya vizuri. Tunafanya hivi ili fruti zetu ziwe kavu. Na sasa ni wakati wa kutengeneza keki yetu. Katika bakuli la kiasi utaanza kuweka bata gramu 180 pamoja na sukari gramu 140, na utaweka na vanila kijiko kimoja chakula. Kwa kutumia mixer ama mchapo utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Utasaga bata yako na sukari mpaka utakapoona bata yako na sukari imelainika na kuwa kama hivi. Na kisha utaweka mayai yako 4. Utaweka yai moja baada moja huku ukichanganya mpaka umalize mayai yote. Hakikisha usiweke mayai yote kwa pamoja, inatakikana uweke yai moja kisha uchanganye na uweke yai lingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mayai yote 4. Na kisha utaweka maziwa mililita 80 na utachanganya kiasi cha sekunde 30. Kwa kutumia kichungio utaweka unga wa ngano gramu 295, chumvi kijiko nusu kidogo pamoja na baking powder kijiko kimoja chakula, na utachekecha unga wako katika bakuli kama unavyoona katika video. Kwa kutumia spatula kama hii ama pia unaweza kutumia mwiko, tutachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Tunafanya hivi ili unga usipate kuenea kila pahali, na kisha tutachukua miksa yetu na tutachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kisha utachukua limau ama pia unaweza kutumia chungwa, alafu utachukua greta na utakwangura maganda yake kiasi cha kijiko kimoja chakula.
Ukishamaliza kukwangura ganda la limau, utachanganya kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Na mwisho kabisa utaweka tutti frutti zako pamoja na zabibu. Hakikisha umetoa unga uliokuwa ndani. Kwa kutumia spatula ama mwiko utachanganya kila kitu vizuri. Na mchanganyiko wetu wa keki uko tayari kuokwa katika oven, ama unaweza kutumia jiko la mkaa ama jiko la gesi. Na kisha nitachukua chombo changu cha kuokea na nitakipaka spray, ama pia unaweza kupaka mafuta. Alafu utaweka karatasi chini ili keki yako isipate kushika chini. Ukishamaliza kuandaa chombo chako cha kuokea, kisha utaweka mchanganyiko wako wa keki kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuweka mchanganyiko wako wa keki, utaeneza vizuri kwa kutumia spatula na utaupiga mchanganyiko wako wa chini ili mchanganyiko wako upate kuenea vizuri katika chombo cha kuokea. Na kisha utaweka mchanganyiko wako wa keki katika oven na utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 50 mpaka jisaji moja. Baada ya dakika 50 ama jisaji moja, itategemea na moto wako wa oven ama moto wako wa mkaa. Utaweka kijiti ama toothpick kuangalia kama keki yako imeiva. Toothpick yako ama kijiti kikitoka kisafi kama hivi, basi keki yako iko tayari. Utaiwacha ipoe ndipo utoe katika chombo cha kuokea. Keki yako ikishapoa, utaandaa katika sahani na utakata katika vipande utakavyopendelea. Na keki yangu ya tutti frutti iko tayari kama unavyoona katika video. Imeiva vizuri, ni tamu na ni laini laini sana ajabu. Unaweza tolea kwa kikombe cha chai ama maziwa na enjoy keki yako ya tutti frutti. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kupika keki, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.